Zote ambazo mwalimu anakuja katika timu ya taifa, naendeleza pale ambapo mimi kama mchezaji ubora wangu ili kuipambania timu yangu na kuipa matokeo.
Umekuwa na kiwango bora sana katika timu ya taifa na kuitwa mara kwa mara. Siri ni nini? Kila jina ikitoka baba huyu.
Siri ni kujitunza na kuheshimu mpira, kumheshimu kila mtu, kumheshimu mwalimu, kufanya vizuri kwa uwanjani. Ndio siri kubwa.
Hivi pengine hivi unakumbuka mara ya kwanza wakati unaitwa timu ya taifa ilikuwa mwaka gani ilikuwa?
Nakumbuka mwaka 2017.
2017.
2017.
Hiyo taarifa ulipata ukiwa
Na taarifa nilipata nikiwa Kenya, mashindano ya CECAFA.
nitegemea ulikuwa unamtazama lakini
Sija kucheza naye. Kwani TV zilikuwepo kipindi?
na alikuwa anapiga kama wewe mwenyewe.
Nazipata tu habari zake, ni mchezaji mkubwa, ni mchezaji mzuri, amefanya vizuri ya Taifa Stars pamoja na klabu yake ambayo alikuwa anaichezea, na tulihadisiwa na
Mlikuwa story.
tumefuatilia historia yake, kama ni mchezaji mzuri na mchezaji mkubwa pia na ana uwezo mkubwa sana. Kwa hiyo hivyo.
Msindo hajajumuishwa kwenye kikosi cha timu ya taifa, watu wakahisi nongo hapo zitaanza.
Hamna mwalimu, kila mwalimu ana njia zake za kuita wachezaji ambao mwenyewe anawaita kwa michezo ambayo ilikuwa mbele yake. Kwa hiyo siona kikubwa ni ile jukumu la mwalimu, sio langu.
Hivi hapa tukitumia neno na misi au namkumbuka kwa kiasi gani?
Si misi lolote, si misi.
Sio Msindo. Si mwanao lakini.
Si misi. Mwanangu lakini si misi. Nitakutana naye tu, sinarudi bwana. Nitakutana.
Fresh. Shukrani sana.
Hamna noma.